Mamlaka ya Elimu Tanzania ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia yenye jukumu la kusimamia mfuko wa elimu wa taifa. Katika utekelezaji wa majukumu yake, Mamlaka ya Elimu Tanzania imekuwa ikifanya kazi mbalimbali zikiwemo za ujenzi, kutoa ufadhili katika kada mbalimbali. Na katika ujenzi, Mamlaka ya Elimu Tanzania inaboresha miundombinu ya madarasa, matundu ya vyoo, mabweni, vyumba vya nyumba za walimu, lakini pia inajenga majengo ya utawala na miundombinu mbalimbali. Katika utekelezaji wa kazi hizi, Mamlaka ya Elimu Tanzania imejikita zaidi katika kusimamia ubora wa kazi ambazo zinafanywa na Mamlaka ya Elimu Tanzania. Kwa kipindi cha miaka ya nyuma, Mamlaka ya Elimu Tanzania imekuwa ikishirikiana kwa karibu na wataalam kutoka katika halmashauri mbalimbali ambazo zinatekeleza miradi hiyo. Na kuanzia mwaka fedha 24/25 na kuendelea, Mamlaka ya Elimu Tanzania imekuwa imeajiri wataalamu ambao wako stationed katika taasisi ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba miradi ambayo inafadhiliwa na mamlaka inakuwa katika hali ya ubora. Wataalamu ambao wapo Mamlaka ya Elimu Tanzania tuna wahandisi, lakini pia tuna wasanifu majengo, lakini pia tuna wakadiriaji majenzi ambao ni QS. Kuwa na wataalamu hawa imesaidia kwa kiasi kikubwa mamlaka kuweza kusimamia kwa karibu miundombinu ambayo inatekelezwa katika halmashauri husika, ikiwa kuanzia hatua za awali za uandaaji wa nyaraka, ikiwa ni michoro pamoja na shade of materials. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba nyaraka zote ziko katika ubora unaotakiwa. Uwepo wa wataalamu hawa inasaidia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba zile standards ambazo zinaelekezwa na wadau mbalimbali zinaweza kusimamiwa kwa karibu, kwa sababu wataalamu hao wanafanya kazi moja kwa moja pamoja na wataalamu wa nje ambao kwa pamoja wanashirikiana katika kubadilishana uzoefu kuhakikisha kazi yoyote ambayo inatekelezwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania inakuwa katika hadhi ya ubora. Kwa mfano, kuanzia mwaka wa fedha 23/24 mpaka sasa hivi tuna wadau ambao ni UNICEF. UNICEF tunafanya nao kazi mbalimbali za ujenzi pamoja na uboreshaji wa miundombinu. Wataalamu hao wameweza kupata ujuzi mbalimbali kutoka kupitia wataalamu hao. Kwa hiyo kazi zote ambazo zinatekelezwa kuanzia sasa na Mamlaka ya Elimu Tanzania zipo katika ubora unaotakiwa. Ninachoweza kuwashauri wadau wote wanaotaka kutekeleza miradi na Mamlaka ya Elimu Tanzania ni kuwatoa wasiwasi, kwa sababu kazi yoyote ili iwe bora ni lazima uwe na utaalamu, na napenda kuambia kwamba utaalamu huo upo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, waje tutekeleze pamoja ili tujenge nchi yetu. Kwa hiyo wataalamu wapo wa kutosha, wana uzoefu wa kutosha na tutashirikiana nao, na inapobidi kuwa na hata kupata wataalamu wengine wa nje, tunashirikiana wote kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika kwa ubora unaotakiwa.
Hali ya utekelezaji wa miradi ya sasa kwa kushirikiana na mainjinia wenzangu ni mizuri, kwa sababu tunasimamia ubora kwa kuzingatia michoro iliyo sahihi. Lakini kwa upande wa nyuma ilikuwa usimamizi wa miradi ilikuwa ni inasuasua kwa sababu ya wataalamu ambao wakuwepo kwenye Mamlaka ya Elimu Tanzania. Lakini sasa hivi kwa sababu tupo, usimamizi wake miradi inaenda vizuri sana. Tukienda kwenye miradi tukikuta kuna changamoto yoyote ile, lazima tuisolve huko huko kwa ajili ya kuleta ubora. Tutaangalia kwenye BOQ ikoje, kwenye michoro, na baada ya hapo tutakaa chini kwa ajili ya kusolve, kwa ajili ya kutoa hiyo changamoto iliyopo ili kuleta ubora wa mradi. Nawahakikishia wadau wetu ambao tunashirikiana nao kwenye miradi watuamini, kwa sababu sisi kama Mamlaka ya Elimu Tanzania tunajenga majengo kulingana na ubora unaotakiwa kwa kufuata rules zote ambazo za ujenzi. Tunaangalia kwenye miongozo yote ya wizara wanazotaka majengo yawe, tunafata kulingana na mwongozo wote unavyotakiwa.
Mamlaka ya Elimu Tanzania kwa sasa ina technical team mbalimbali ambao tunahakikisha ya kwamba miradi ambayo inatekelezwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania inaendana na vigezo na standards ambazo zinatakiwa. Kwa mfano, mimi kama msanifu majengo ninahakikisha ya kwamba zile ramani ambazo zinaandaliwa kabla hazijawafikia wale wahusika wenyewe ambao ndio inatakiwa watekeleze hiyo miradi, zinakuwa zina standard zinazotakiwa na vigezo vinavyohitajika zaidi na zaidi.
Kwenye kuhakikisha hilo, mimi kama architect nina watu ambao ninashirikiana nao katika hii professional yangu. Ninapotengeneza michoro inaenda moja kwa moja kwa quantity surveyor, mkadiriaji majenzi, ambapo anahakikisha ya kwamba zile gharama ambazo anazitoa kwenye hiyo michoro zinaendana pia na standard pamoja na maeneo husika, kwa sababu kwa Tanzania tunatekeleza miradi Tanzania nzima na gharama za miradi ni tofauti tofauti kulingana na kanda na kanda. Kwa hiyo mkadiriaji majenzi wetu anahakikisha ya kwamba zile BOQ anazozitoa zinaendana na kanda na kanda, ili mwisho wa siku tuweze kutekeleza miradi yetu kwa 100%. Lakini tukiachana na mkadiriaji majenzi, tuna wahandisi pia ambao wanahakikisha ya kwamba baada ya kuandaa hiyo michoro, baada ya kuandaa hiyo BOQ kwa kushirikiana na wahandisi wa halmashauri husika, miradi inatekelezwa kulingana na namna ambavyo tumeandaa sisi huku kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania, then kwenda kwenye halmashauri husika. Mdau atarajie kitu kikubwa kutoka kwetu technical team, lakini pia kutoka kwenye management ya Mamlaka ya Elimu Tanzania, kwa sababu tutampatia kitu kikubwa kulingana na zile expectations zake ambazo amekuja nazo Mamlaka ya Elimu Tanzania. Kwa hiyo kwenye swala zima la technical team, nimhakikishie mdau ya kwamba asiwe na wasiwasi wowote. Technical team yetu imejitosheleza na inafanya kazi kwa weledi na uaminifu mkubwa kulingana na matakwa yake, bila kusahau sheria na kanuni za Tanzania kwenye swala zima la ujenzi. Watu wa halmashauri husika ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu zaidi. Mimi ambacho napenda kuwahamasisha ama ambacho napenda kuwashauri ni wachukulie ile miradi ambayo tumeipeleka kwenye hizo halmashauri husika kama miradi yao, waizingatie, waipende, wailinde na waijali, kwa sababu wafadhili wamewaona wakaamua kuwapelekea miradi kwenye hao maeneo yao, basi wajitahidi kutunza vile vitu ambavyo wanapelekewa na wafadhili. Mwisho wa siku tuweze kuona matunda ya kile ambacho tumekipeleka kwenye hizo halmashauri zao husika. Lakini pia kwa mainjinia, hakikisheni mnasimamia kazi kulingana na weledi na kanuni na sheria, lakini pia bila kusahau zile designing, michoro ambayo tumewapatia, BOQ ambazo tumewapatia, material schedule ambayo tumewapatia. Hakikisheni mnafuata hivyo vitu ili kuweza kutekeleza miradi kwa standards ambazo zinatakiwa na ambazo mfadhili ametegemea tumpatie.
Kwa mwaka huu wa fedha Mamlaka ya Elimu Tanzania inatekeleza takriban miradi 150 ambayo miradi hiyo iko katika nyanja tofauti tofauti. Kuna miradi ya ujenzi, lakini pia kuna miradi ya umaliziaji na pia kuna miradi ya mali, ambapo katika mali kuna fani mbalimbali. Kuna fani za mapishi, kuna fani za crop production, kuna amali za animal health, kuna amali za food production, kuna amali za computer programming ambazo zinatekelezwa katika mikoa kadhaa nchini. Lakini pia kuna hiyo miradi mingine ya ujenzi ambayo lengo lake kubwa ni kwa ajili ya kuwezesha walimu pamoja na wanafunzi kupata mazingira bora ya kujifunza na kufundishia. Miradi hii tunatarajia itaweza kunufaisha wanufaika kadhaa. Takriban wanufaika kama 30,000 na kuendelea wanaweza kunufaika kupitia miradi hii. Na miradi hii kutokana na usimamizi thabiti wa Mamlaka ya Elimu Tanzania, miradi hii tunatarajia ndani ya mwaka wa fedha 25/26 itakuwa imekamilika. Iwapo changamoto nyingine zote zilizo nje ya kibinadamu zitakuwa zimekuwa solved. Lakini tunatarajia miradi hii itakamilika na itaweza kunufaisha wanufaika hao ambao tumewataja na zaidi.